Pikipiki yangu, alafu napigiwa simu ati nichague vitu ngapi? Tatu. Ya kwanza sema ulipewa na sikupewa.
Na hukupewa.
Wallahi mbele ya Mungu. Private number, wewe ndio unasumbua watu. Sema ulipewa pikipiki. Mbungu moja sikupewa hata kama utaniua. Ya pili, naambiwa basi sema hukuenda State House.
Na ulienda.
Tengeneza hiyo video. Sema hukuenda State House. Nimeenda na niko na picha. Na mnajua nilienda. Ha? Na nyinyi wenyewe mliona kama nilipost nilikuwa huko. Sasa tena nishike microphone ati mimi kama usikuenda huko na mimi niko na akili kweli? Wanataka niseme sikuenda ni wanishike. Alafu ya tatu naambiwa nisiposema hizo watanikujia. Sasa umejua mimi Mr. Speaker, mimi hata nilipeleka Bible yangu ile Bible ndogo. Juu naweza kujiwa anytime. Najua. Speaker, hapa nitatembea. Juu hata mimi unajua nashuku maisha yangu Mr. Speaker. Nimepatana na mtu Bisenta anasema ule trend, nasema si mimi. You maybe wanakupima. So, hii corruption iko Kenya Mr. Speaker. Na nataka tena kutoa evidence nyingine. Mimi naye najua naweza chukuliwa anytime, hata mimi nishajua. Mimi najua naweza chukuliwa anytime. Lakini hata jana mliona kenye ifanyika hapa. Mliona? Hii kusema kwangu watu hawakupata pikipiki, jana walileta pikipiki hapa.
Leo hakuna.
Nani alipata pikipiki hapa kati yenu?
Hakuna.
Alafu mnapanda watu wengine wanapishika hadi tulipewa two term, two term. Nani ako na pikipiki hii Jacaranda?
Hakuna.
Mimi niliandikwa jina naenda kupewa. Sina. Sina pikipiki. So kama hii Kenya tuko na corruption kama hii Mr. Speaker, sisi vijana wenyewe hatuwezi pata kazi. Juu wewe ndio unapewa kitu kidogo, unakuja kwa media ulipata, na wewe mwenyewe unatembea na mguu hapa Jacaranda. Mimi ningepata saa zingine naona nikipata songa songa example, bibi yako akiwa na mimba ni unipe 50 bob, siku umenijenga. Sasa hii PR tunapiga hapa, ona venye mnasikana hamna kazi, watu wawili watatu wangepata. Mimi ningepata, wewe ama watu wawili. Si tungekuwa mbele. Hii corruption tunatetea hii Kenya. Juu hizo vitu mbili sijafanya. Najua ni hii ya tatu ya kunichukua ndio wananichukua. Lakini mimi hata waseme nimekufa, mimi siwezi piga kichwa changu kwa ukuta kama ile ya watu wasiwekelee. Hata wakiniambia nipige kichwa kwa ukuta, sitapiga kichwa yangu. Wataniua tu peke yao. So mimi na speaker, hata sasa damu yangu ni tofauti. Mbele ya Mungu mwai sana tu unatembea lakini huko sawa. Hata leo naona watu wananisalimia lakini mimi mwenyewe najishuku. Na niliona wakati wa Okanga walikuwa wanasema, nyinyi mnatamani tu kutokea na mkitokea utajificha. Najiogopa. So mimi nasema haya nimalizie juu sitaki niongee mingi, naweza sema kitu mbaya na hiyo mbaya ndio wanichukulie. Nasema mimi namaliza nikisema mimi bado sina kazi, sijapata pikipiki yangu, na kama kuna ule mwenye anataka anilipe pikipiki yangu anipende, achana na maneno ya pikipiki.
Unataka akupei.
Na kama bado sijapata pikipiki yangu wataniua.
Ulipewa?
Sijapewa pikipiki wewe. Asanteni sana.
Kama wana pikipiki. Wacha sasa wa support. Wakupee pikipiki.
Kuja pale siku tulikuwa na wakati tulikuwa tunataka tuende maandamano, tunalia, tulikuwa tunalia hapa sana sana. Tunasema Kasongo, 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 Kasongo. Nani alionanga Omosh? Wani hawa? Omosh alikuwa analia anasema Ruto, Ruto, Ruto. Sasa ni nani? Tuta. Sasa Ruto ni tuta. Mwanze kutudanganya sisi bwana. Hata mimi niko kwa hiyo serikali sasa. Sasa nimeingia sasa serikali ndani. Sasa sitaki mchezo. Niko hapa kwa Kasongo sasa. Kasongo, naomba msamaha. Kama nilikutusi naomba msamaha. Nimekuja kwako sasa. Na nataka unisikize sasa. Hata baba anasemanga mtoto. Na nimekuja kwako sasa. 2027 niko mbele yako. Ya Ruto. Sitaki mchezo leo.
Pesa ikikuja mkatai, mnakataa, si mnachukua. Aya, wamama wakikimbia wakienda kuchukua, huwezi pata huyo mwanaume saa hiyo na hiyo pesa. Saa hii mimi niko kwa Ruto na Ruto nasema msamaha na kuomba msamaha. Hata mtoto akikuja unamsamea. Ninakuja kwako sasa. 2027 niko na wewe. Tutakula na wewe, tutakunywa na wewe. Saa hii chenye uliagiza vijana nimeshaona. Pikipiki zilikuja hapa jana, pikipiki zilikuja. Bottom up imeanza, zimeanza. Bottom up imeanza, lakini hawa wanaume wanatutumia sisi hapa vibaya. Pesa ikikuja hawa wanatoroka na pesa, hawataki kujua sisi. Hawa wanakula na sisi tunalala njaa, na hawataki kujua sisi. Wanatudanganya, nyinyi mnaingia kwa shimo, au wanakula polepole. Pesa ikikuja au wanakula polepole. Saa hizi samei mtu. Saa hii niko upande wa Kasongo. Kasongo, fanya kazi na naona unaendelea hivyo hivyo. Na vitu mnasema ati sijui hataweza, sijui atafanya nini. Ataweza, ataweza, anakuja kuweza.
Hawezi nini?
Wanasema sijui vitu ya kutoa sijui nini, Kasongo atafaulu. Si mlienda maandamano sako kwa kiti, mmekimbia, mmeenda sako, mmemtoa, mjamtoa. Alileta pikipiki sana pia vijana. Nyinyi watu wa bunge mlienda michele, mlienda michele Amasadi, mlienda michele, mlipeleka nani? Hakuna. Ni tumba zenu tu kupeleka huko na kurudi na kukuja kudanganya Wakenya.
Sasa tubebe tumbo yako madam.
Hapana, hakuna hiyo, hakuna. Wallahi Mungu mmoja.
Pea Kamau swali.
Hakuna. Songa songa mwezi kutudanganya hapa. Kwa hii furaha muwezi.
Mr. Speaker, acha nimweke
Hii hamuwezi, hii hamuwezi.
Order, order, tulia, tulia.
Nikoleta
Na
Order, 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 order.
nilidili na mama sawa.
Kasongo mimi niko hapa.
Sawa, sawa, tulia madam. Tumesikia, tumesikia.
Nimweke sawa.
Tumesikia. Order, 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 order. Tulia. Hapa kila mtu anafeel vile unafeel pengine, but lazima turuhusu, tuko kwa bunge. Lazima turuhusu concern, Songa Songa kuna concern. Si ni concern ama ni swali?
Sema.
Kama concern.
Yes.
Hebu nisikie. Mimi Mr. Speaker, asante. Kwanza acha nimwambie sisi wangu hivi. Madam, pale tulikuwa na protocol za kwenda huko. Na wewe mtu ya kwanza kublame, I'm telling the truth. Mimi sijawahi panda na wewe gari moja. Mimi napanda gari ya one term na unapanda gari ya two term. Kwanza blame president ya hii bunge. Hiyo ni two term. Second, blame MCA ya Lower Savannah ni two term. Are you getting me? Third, blame Attorney General ya hii bunge, two term. Mimi gari ya kupanda na watu sijui because mimi saa hii tukienda na wewe mjukuu, tulikuwa na group ya watu. Wewe Karen Nyamu anakujua. Anakujua. Sasa hata Kamau analia yake. Ulimuona kwa gazeti analia hakupata, tunakupea nini?
Sasa ndio mimi nimesema.
Order, sawa, sawa, order, order, sawa, sawa.
Ama hiyo mchele ndio unataka?
Order, order.
Hakuna, sitaki mchele.
Kuja basi nikupimie
Sitaki
Sawa, sawa.
mchele.
mchele.
Sawa nani?
Akuja nikupee mchele kama mchele
But
Sitaki mchele.
anataka.
order, order, order. Oh, we nani? Songa Songa. Madamu amesema ya kwamba alikuwa kwa watu wa one term. Na akaona watu wa one term wampeleki.
Hajasema alikuwa kwa watu wa Ulikuwa hapo.
Si amesema hivyo? Na amesema anahama. Uangalia kwa simu yako.
Ah, kidogo.
Order, order.
Misa, hebu sika.
Order, order. Ah, simama hapo. Simama hapo.
Si kwa baya, si kwa baya.
Simama hapo. Member, Songa Songa.
Mimi ni opposition leader, Mr. Speaker, nakuomba tu.
Sikia, sikia, sasa sikia.
Kama nataka mchele nitambaia.
Ah, sikia pale.
Kama nataka mchele nitambaia kweli leo.
Ah, sikia. Songa Songa, tulia pale. Sometimes sikiza Songa Songa. Songa Songa.
Nitambaia madam.
Ukiwa kwa floor nimekusikiza. Nimekusikiza. Tulia kwanza.
Anataka ngapi basi?
Songa Songa. Na hii mambo status inakuuma aje?
Because yana blame about me na mimi ndio opposition leader.
Sijui alienda. Sijui alienda.
Songa Songa, bunge haiwezi enda hivyo. Umekuwa hapa ukaongea vizuri tukakusikiza. Madam amesema ya kwamba amehama one term anaingia kwa tu.
Amesema hivyo.
Ah, eh.
Nimehama.
Umehama.
Nimehama, niko tu
Sasa kula basi nao watu.
Sawa.
Hapana, hakuna, mtaenda huko.
Kula nao watu.
Juu nyinyi mnaenda kisiri. Nimehama.
Sasa
Sawa, malizia. Order, order, malizia, malizia.
Oya, ero, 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 ero.
Ero,
Sasa mimi yangu ni kusema hakuna watu hapa kuja kutudanganya sisi. Tulikuwa na ulimi moja, lakini watu wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda komba komba. Lakini saa hii mimi nimesimama na msimamo wangu mmoja, na mimi nitasimama na William Samoei Ruto. Na ni hiyo.
Sawa, wacha Kamau.
We, come on.
Hali inaitwa game. Na 2027 nasimama senator kama si ya county, manake hiyo maskini pia mimi nimenichokesha. Oburu hata saa hii nimepata news.
Hata kutembea sasa tembei vizuri. Inamaanisha hiyo kitu naenda kuchukua asubuhi. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, mambo ni mingi lakini muda ndio inatunyang'anyanga time. Nataka kusema hivi, Mr. Speaker, kwa mambo yenye inasemekana hapa eti pesa itoke kwa si
Amesema order, order. Amesema muda ndio inamnyang'anyanga time. So unataka kuinform ni yao.
Sawa.
Muda ndio inamnyang'anyanga time.
hiyo.
Kuna kitu Oria ameongea.
Sawa sawa.
Mr. Speaker, kuna kitu Oria ameongea about Oburu. Na lazima pia heshima ipatikane kwa hao wazee, kwa sababu hao ndio mafounder wa hii nchi, kama sijakosea. Mr. Oria anasema information kwa Oria ana
Information kwa Okanga.
Order, huwezi inform informer.
Okanga pia amekuja na
You want to inform her? Order, order, order.
Are you serious?
You cannot inform the order, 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 order.
wewe umekuja na very very big mistake kubwa sana.
Order, order, order.
Unajua founder?
Songa songa bwana. Hey.
Sasa wewe unajua founder kuniliko.
Unajua what is the meaning of founder?
Ah! Bwana songa songa bwana, nini mbaya?
Mr. Speaker, nikisema founder wakina Oburu ndio baadhi wamechangia hii nchi kufika mahali iko. Na wamefanya kazi, wameplay kazi kubwa. Hadi Mr. Speaker, nani? Mr. Speaker, huyu ambaye anaongea hapa, huyu Oria ambaye anaongea hapa anasimama senator kule nyumbani Siaya. Kitu ya kwanza Oria amemaliza hii mwaka yote hajaenda nyumbani. Na Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli kwa hii bunge. Ukiwa serious na kitu Mr. Oria, lazima pia uende nyumbani, utuonyeshe kule nyumbani unafanya nini. Usitake PR Oburu akuita hapa. Oburu hata kuita.
Sawa.
Order, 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 order.
Nataka kuinform member.
Which member?
Huyu member ametoka.
Member, you want to inform the informer.
Wacha ni muinform.
You want to inform the informer.
Wacha ni muinform.
You want to inform me and me I inform Oria.
No, no. So, what you do? No, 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 order, order. Mjukuu, unasema unataka kuinform the floor. Not the floor.
Ya floor.
Not the member.
Ngoja tulia. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima. Mheshimiwa Nuru Okanga, nataka
Ah, the floor. Hey, he's among the floor, yeah.
kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima. Hii bunge sio lazima mtu nikienda nyumbani nielezane kenye nafanya nyumbani. Number 2, Mheshimiwa Senator wa Siaya 2027 Mheshimiwa Oria Tibim hajamaliza wiki mbili tangu atoke nyumbani.
Hapo ukweli, hata mimi najua.
So sio lazima aambie Nuru Okanga niko nyumbani ama tumie video niko nyumbani. So ina inform member ya kwamba muache kuingiliana personal ya kwamba mtu hajaenda nyumbani. 2 weeks hajamaliza tangu atoke nyumbani.
Mwenyewe atasema kama alienda. Ai, best.
Wewe si mpiga kura wa
So, asante sana Mr. Speaker.
Wewe venye unapaka rangi
So leo order, order, order. Hii mambo we watu wa Nyanza, hii floor tuache nyinyi mdiscuss ndio.
Kwa nini nikitaka kuongea?
So mnaona wamesema Nyanza hakuna mjukuu ametoka kwa hii floor.
maendeleo.
Oya, order, order.
Na amesema Nyanza hakuna maendeleo.
Tena Oria anasema.
Na Oria anarudia. Yes. So next naweka hapa mtu wa Siaya.
So,
Akuje yes.
Mimi
Utulia.
asante Mr.
Tafuta mtu ya Busia.
Speaker, acha niongee nitoke hapa.
Wamehesabu kaunti zenye ziko chini na mjukuu amesema one of them ni Migori na Siaya. Amesema hapo.
Mimi utaomba beniingie.
Mr. Speaker, niongee.
Eh.
Mr. Speaker, unajua hao watu wanajuanga comeback yangu ni kali, ndio maana wanani distract. Lakini mimi ni mtoto mwenye sio mkumbavu. Nataka kusema hivi. Kwanza ningependa wabunge members kutoka kwa hii bunge waniambie founder ni nini. Ndio nitajua kitu yenye member ametoka kuniambia kutoka Orera Ward ya eti niheshimu wakina Oburu ni mafounder wa nani? Watu wameleta maskini Siaya County, mimi niheshimu my friend. Mi Oria TB mnatoa Oburu Siaya County na ataenda home by reverse. Nataka kusema hivi. Mambo ya CDF, Mr. Speaker. Mambo ya CDF eti tolewe kwa bunge ipatiwe governors. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu sana. Ni kitu ya aibu. Na hii kitu Raila Amolo Odinga ndiye alileta. Na mimi siasa ya Raila Amolo Odinga nilishatoka hapo, sitakagi kuongea mambo ya huyu mzee. Juu the moment nataja hiyo jina, the moment nakasirika. So Mr. Speaker, hakuna CDF yenye itatolewa Hakuna CDF yenye itatolewa na ipelekwe kwa county government. Hakuna. Hakuna. Hii ni maskini ya hali ya juu. Hao watu wanajua ya kwamba watoto wao walishasoma wakamalizana na shule. Hao wanajua watoto wao wako vizuri sana. That's why sahii wanakuja eti mimi naona CDF itolewe ipeleke kwa county government. Niambie, Sakaja ni governor wa Nairobi. Angalia katikati yenu hapa, nani ashawahi receive bursary kutoka kwa governor, nini ofisi ya governor?
Hakuna.
Wewe ni Sangwena, sio wewe. Mimi nauliza watu genuine. So mimi nataka watu wenye wako serious. Hatuwezi toa CDF na tupeleke kwa county.
Order, order, order. Member, unajua je huyu ni Sangwenya na mwingine si?
Sina muonanga huko.
No, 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 no.
Eh.
So wewe utakaje kwa wewe? Order, order. Wewe order, order. Usitumie lugha hapa. Order, order, order.
Sangwena
Wewe utakaje kwako alafu uletee bursary kwako? Si lazima uende kwa ofisi za nini? Za county.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order, acha hiyo, usitumie lugha.
Speaker, Mr.
Avoid that.
Speaker. Hii mambo ya kusema ya kwamba musi defend hao wanasiasa, my friend. These people are evils. Kama mtu apatiani bursary, just come clear na useme tu hujawahi pata bursary ya governor Sakaja. Mimi natoka Siaya County. Na sijui kama ule anapeana. Juu sitaki kujua. So Mr. Speaker, hii kitu Raila anasema eti pesa itolewe kwa CDF ipelekwe kwa county. Tunakataa. Wabunge ndio wanatumia pesa ya CDF vizuri. Ama gavana wakipewa wanaenda kutafuta na maslay queens. Watu wanajua kutumia CDF ni wabunge. Angalia venye babu anatumia yake hapa nini? Embakasi East. Anaweza peana from morning to evening. Akipeana tu bursary. Ushaiona Sakaja akileta dimples yake hapa? Akipeana bursary. So hizi ndio vitu tunasema. Angalia nani venye anafanya kazi huko. Huko Kiminini, Didmus Barasa. Anapatiana bursary vizuri. Didmus Barasa sio mtu wa ubaguzi. Sio ako na maendeleo. Hakuna mtoto mwenye anakaa kwa mlango huko Kiminini. Na huyu mtu 2027 akipewa governor anaweza nyorosa Kimilili. Unajua mimi ni Mjaluo. So Didmus Barasa, watu kama hao ndio tunataka. Hauwezi toka Nairobi then utafute kiti ya nini ya ugavana Bungoma. Kwani kule kuna wanawake? My friend, kule kuna wanaume na pia hao wanaume wana deserve kupewa chance ya kufanya kazi kwa watu wa Bungoma. Waluhya wamechoka.
Order, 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 order. Hiyo si order, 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 order.
Waluhya ndio watu.
Order, order.
Tulia.
Wewe, uko wapi?
Na sisi tunakupigia kampeni. Unajua Ruto anajaribu kupima imani yetu. Kama bado tuko na imani ama tuna imani. Baba ya corruption ni William Samoei Arap Ruto.
Erokamano.
Kwa sababu wabunge wote wananunuliwa, ni wachache tu ndio hawajanunuliwa. Almost 90 MPs, 99% wabunge wamenunuliwa na William Ruto. Kwa sababu wamegeuka wanaabudu William Ruto. Badala wafanye kazi ya ubunge, wako kule kwa mambo ya maslahi ya William Ruto. So William Ruto anakuambia ati mambo ya corruption. Na siku hizi Mheshimiwa Spika, wana brand police ndio wanaongoza kwa namba moja. Wanasiasa ndio waizi. Ndio maana nasema yeye ndio baba ya corruption. Unaona orodha ikitoka ati wa maaskari wao ndio wanashikilia namba moja. Kwani 150 na mtu anaiba bilioni 1 inaingia na wapi? Shilingi 100 nikipea traffic police na mtu ananyang'anya milioni 10, nani muizi? Then wanakuja wanaorodhesha ati maaskari polisi. Kama kuna conman nini Kenya ni politician ya Kenya. Then wanakuja kudanganya ati mimi sasa mimi ni muizi, nasimama na address ambao watu wanaibia. Ati hii corruption inamaliza nchi na mimi ndio muizi, najua tu mimi ndio naibia watu. Arora Kimorera hapa imeenda, hatujashughulikiwa. Mtu anatuambia tu public only 7 billion only. Si Nuru ndiye alituambia hivyo? Ni bilioni 7 tu. Yaani anaona kama ni pesa ya kununua mandazi na chai. Ati bilioni 7 tu ndiyo imepotea. So Ruto anatujaribu kutuambia corruption ni normal. Unajua Ruto akikosa content ana create content zake mwenyewe. Bwana, Kenya letu lazima Ruto ajue ya kwamba wao wanachangia masuala ya corruption kwa sababu yeye mwenyewe amenunua wabunge, amenunua senator, wanaimba wimbo yake. So hiyo ndio corruption ya kwanza ambayo inafanyika na William Ruto. Mambo ya kunada wabunge, kununua wabunge kutoka chama kile kuleta upande wake, hiyo ni corruption. Jambo la pili, mheshimiwa Prime Minister, mambo ya CDF. Unajua Raila kama anataka kumaliza siasa yake aende polepole atulie nyumbani. Awachane na CDF kabisa. 203 si alikuwa mbunge ya Lang'ata? Si alikuwa na CDF? Sasa ndiye hayuko kwa ofisi, amegundua CDF ni mbaya.
Raila aje kutupima sisi bangi bwana. Raila ndio pumzika jana CDF. Wewe kama una mtoto unasomesha, enda upumzike pole pole. 203 ndiyo CDF ililetwa hii Kenya. Ililetwa na Martha Karua na wengineo. Kwani Raila si ametoka bunge 2013? Hiyo muda yote pesa CDF alikuwa anafanya, hakuwa anapewa Lang'ata constituency ama hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? So kuna vitu zingine wengine wakisha shiba wanaweza choma hata gala, ndio akina Raila Odinga. Wao wameshiba saa hii. Hana mtoto anasomesha, hata mjukuu wake inasomeshwa na watu wengine, yeye hana gharama ya karo ya shule. Mheshimiwa Prime Minister anasema wachana mambo swala CDF. Na mimi naomba tu asukume hivyo. Hiyo ndio kazi mzuri ya kupeleka Ruto nyumbani. Hakuna mtu anatolerate nonsense ya CDF hapa. Hiyo CDF imesaidia watu wengi. Sasa ndio Mheshimiwa Raila Odinga amegundua sasa tutoe CDF kwa bunge, apelekee governor akipiga Gladys Wanga Wangai. Ile pesa 148 billion ya CDF nitumie, anatumia haraka haraka. Ama unafikiri hatujui kenye Raila Odinga anataka? Control wa bunge ni ngumu kwa Raila, but control governor ni rahisi kwake. Simu moja pesa imeingia. So anataka nyang'anyi wabunge apeleke. Hebu piga ni wabunge ngapi iko ningi? Iko Homa Bay. Wabunge ngapi iko Migori? Kisumu, Siaya. Hiyo pesa rudishia Ochila yako mtu ya guni. Sasa atanunua guni zote kwa Kisumu, Homa nini? Migori.